Mimi kama kijana napenda sana kunyonya matiti. Pale City Hall tumekuwa tumeweka watu ambaye hawana matiti. Tunataka tuweke City Hall mama ambaye ana matiti, ndio watu wa Nairobi wanyome matiti.
Mama mia,
Kama
mama mia.
Tumesema ya kwamba Kariobangi North is considered KPP territory today. Kariobangi North kutoka leo inaitwa KPP territory. Sema KPP territory.
KPP territory.
KPP territory.
KPP territory.
Kama Gachagua anataka kuja hapa Kariobangi North, lazima aitishe ruhusa kwa Kababa, au sio?
Hapo sawa.
Kama Raila Odinga anataka kuja hapa Kariobangi North, lazima aitishe ruhusa kwa nani? Kama William Ruto anataka kukuja hapa Kariobangi North, lazima aitishe ruhusa kwa nani?
Kebaba.
Kama Uhuru Kenyatta anataka kuja hapa Kariobangi North, lazima aitishe ruhusa kwa nani? Kababa power! Kababa power! Sisi kama KPP hatutambui Mjaluo, hatutambui Mkisii, hatutambui Mkikuyu. Ya kwamba Kenya hii kuna Wakenya sisi wote, na sisi wote ni maskini, na hiyo ndio kitu ambayo inatuunganisha sisi wote. Kababa power!
Moja kwa Wakenya.
Kababa power!
Moja kwa Wakenya.
Nawaomba hivi ndugu zangu, huyu Kababa ni mtu ambaye si hata kabila ya Agnes Kagure, lakini Agnes Kagure ni mtu ambaye haangalii kabila yako. Mimi kama kijana napenda sana kunyonya matiti. Pale City Hall tumekuwa tumeweka watu ambaye hawana matiti. Tunataka tuweke City Hall mama ambaye ana matiti, ndio watu wa Nairobi wanyome matiti.
Mama mia,
Kababa power!
mama mia.
Kababa power! Nataka niite hapa sasa Executive Director wa chama cha KPP aendelee na hii shughuli, alafu tupatie Kababa certificate yake. Mmekubali ya kwamba Kababa ndiye atakuwa MCA wa Kariobangi North?
Wapi bwana?
Wangapi wamekubali watampigia Kababa kura hapa? Wanga nikaribishe bwana Mungai.
Mungai kabisa na ngoma kidogo.
Inasonga, inasonga. Haya, kila kitu mimi najua. Hapa Kariobangi sasa hoteli imefunguliwa. Mwambie mwenzako hoteli. Hoteli imefunguliwa. Sema hoteli. Na kama hoteli imefunguliwa, si uingie kwa hoteli ukule, si ndio?
Hapo sawa.
Alafu baada ya kukula, si ukuje kwa KPP upigie Kababa.
Hapo sawa.
Youth for youth.
Umoja kwa Kenya.
Youth for youth. Vijana wewe. Gen Z power. Gen Z, si tusimame na Kababa. Unajua KPP imefungua milango na imesema vijana ambao wametengeneza ground na wamesafisha ground na ground yao iko sawa, hakuna haja ya kupewa certificate na pesa. Tunawapatia certificate free for free. Uende usimame, ulete kiti nyumbani, si hapo ni sawa? Kariobangi oye! Kababa oye! KPP power! Ujumbe ya mwisho nataka kuambia Kababa, wakati Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa na campaign, alisema ya kwamba kuna shilingi 6,000. Mnakumbuka hiyo? 6,000 tuliambiwa tutawekewa wapi? Kwa mfuko, tutakuwa tunapewa. Kababa, kwa sababu unaingia, enda uongee na Mheshimiwa Baba, sababu sahi yako kwa broad based. Hii pesa ianze kuingia kwa vijana na wamama na wako hapa, ama namna gani? Hiyo pesa ikuje sikuje? Kababa, enda alete asilete? Alete asilete? Wamama vijana asante sana.
Haya, asante sana.
Mimi nimekuja hapa kwa mwaliko wa Geoffrey. Sijafika hapa mara nyingine na nimeishi Kenya hii zaidi ya miaka 50, sijafika hapa. Na leo nimefika kwa ajili ya huyu kijana. Sasa kuna kitu kimoja na ningependa kuwaomba. Hapa kuna Gen Z. Mko? Mnataka uongozi? Uongozi bora utatokana na Geoffrey. Mtaunga chama mkono, tumlete Geoffrey hapa apate kiti ili awashughulikie.
Hapo sawa.
Kuna wakati nilikuwa naongea na Geoffrey, ananiambia hapa mnahitaji viwanda ama hamhitaji viwanda?
Hatutawajengea nyumba, tutawajengea nini? Viwanda. Na hiyo si mchezo, hivyo ndivyo kulivyo. Sasa kwa niaba ya hivi karibuni wakati kampeni zenyewe zinaanza. Kampeni yenyewe inaanza tarehe 8 mwezi huu hadi tarehe 24 mwezi wa 11 kabla ya uchaguzi wa tarehe 27. Nasikia kuna
Mtakataa na hii chama ndani, niwaambie siri moja kama executive director, hii chama sio ya mtu, chama ni yenu. Sio kama chama ni yangu, chama zina wenyewe, lakini hii chama ni yenu, sawa sawa. Hiyo ndio maana inaitwa chama cha Wazalendo. Nataka niite kwa haraka watu wawili wasalimie, tumkabidhi certificate hapa. Wa kwanza ni Margaret.
Watu wa Kariobangi hoye! Wamama mupo? Watu wa Kahora hoye! Mimi naitwa Dada Mange, nimekuja kwa sababu ya Mheshimiwa Kababa kuja hapa.